Mtazamaji, tuingie viwanjani. Mbunge wa Mwingi Magharibi ambaye pia ni mwanakamati kwenye kamati ya michezo ya bunge Charles Nguna amesema kuwa Kenya haiko tayari kurejelea shughuli za michezo. Nguna aliyekuwa akizungumza jijini Nairobi alisema kuwa itakuwa ni hatari sana kwa wanamichezo kurejea ugani hasa nyakati hizi nchi inapokumbana na maambukizi ya virusi vya korona.
Wanamichezo wa humu nchini hawajasazwa na athari za virusi vya korona, huku wengi wakikosa kupokea marupurupu, fedha za kuibuka mshindi kwenye mashindano makuu na pia kukosa kutia saini mikataba na baadhi ya wafadhili wa michezo. Na huku baadhi ya washikadau katika sekta ya michezo wakiendelea kuhimiza wizara ya michezo kuidhinisha kurejelewa kwa shughuli za michezo nchini, Mbunge Charles Nguna ambaye ni mwanakamati kwenye kamati ya bunge ya michezo amesema kuwa Kenya bado haiko tayari kurejelea shughuli hizo.
We know some of our athletes, even they don't have transport means to go to the training venues. We know some of them interact on daily basis with the community, and it is quite an expensive affair if at all we are going to meet all the strict requirements by the COVID-19 rules. And I think we may exercise that, but still I doubt whether our athletes actually will obey the COVID rules here. They go to training, but they use public means. That is wrong. They go to training, and after training they interact with the community.
Mwezi jana kamati ya ushauri ilizinduliwa na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed ili kujadili kuhusu shughuli za kurejelewa kwa michezo humu nchini. Kamati hiyo inatarajiwa kupeana ripoti kwa wizara ya michezo. Kamati hiyo iliunda orodha ya maswali ya uchunguzi huku ikishirikisha wanamichezo pamoja na wapenzi wa michezo humu nchini. Frederick Muoki, Darubini Michezo.